Katika kikao cha wadau hao kilichofanyika mji mdogo wa Mererani kuangazia changamoto zilizopo kwenye machimbo baada ya ujenzi wa ukuta wa madini hayo, miongoni mwa changamoto nyingi zimetajwa na pia suala la umasikini wa mtu mmoja mmoja ukatajwa.
Huu ukuta haukujaga hapa kwa nia mbaya, ulikuwa na nia njema, na mpaka sasa hivi serikali inapata mapato, lakini na mji wetu pia huwa na mafanikio. Huwezi amini sasa hivi watu wote hapa wanaondokaga kwenda porini wote, huu mji unaachwa empty. Hata mwizi akipita hapa mchana anaweza akajisombea vitu akaondoka.
Mheshimiwa RMO, mavazi yatambulike kwamba sehemu kama hii kuna mavazi naweza nikavaa, lakini ninapoenda kwenye kazi kuna mavazi ya kufanyaje, ya kuvaa. Kuna wenzetu kule wameingia kwa kazi mbili. Yaani sasa lile eneo limekuwa ukiingia kule kwamba huku ni kwa wanajeshi, huku tuko huru kabisa, ni kempu ya wanajeshi hizi kuingiliwa. Hapana, RMO upo.
Kwa sababu serikali imeweka utaratibu mzuri tu kwamba hivi udhibiti wa madini haya, tukiruhusu magari yakaingia kiholela, nini matokeo yake? Kwa hiyo mimi nilikuwa napendekeza tuombe barabara ni sawa, lakini tujikite kwenye aisi zitakazokuwa zinasafirisha watu tu.
Katibu wa chama cha uchimbaji wadogo madini wa madini Marema, Recho Njau, hapa anaeleza kilichoibua changamoto hizo na hasa suala la ukatili migodini.
Wanawake wanadanganywa, wanaweka maziwa chini ya madini chini ya maziwa. Wanawake wanadanganywa, wanaweka madini huku chini. Kwa nini usivuliwe nguo? Wanawake hawana siri, Mheshimiwa Raimo. Wanawake wamepita juzi hapa, nilikuwa nawalalamikia hata mama Magonga, wamepita tu na mwenzake juzi. Wamegombania mwanaume kule ametoa madini. Anakuja kurudi kwa mwanajeshi anamwambia hamjasearch vizuri. Huyu mama alipita hapo mchana, alipita na madini. Lakini si kweli. Kwa nini tusivuliwe nguo?
Mwanasheria wa shirika la CSP Manyara, Eliakim Paul, hapa akasoma maazimio ya wadau hawa baada ya kuafikiana pamoja.
Wakasema pia kwamba gari zile ziruhusiwe basi kuingia na kutoka kwa ajili ya kufanyiwa service pale panapohitajika service, kwamba swala zima la upekuzi usiozingatia utu limekwisha, au labda kwa asilimia kubwa sana limeendelea sasa kuzingatiwa, kwamba sasa utu unaendelea kuzingatiwa mule ndani wakati wa kuwapekua kina mama.
Mkuu wa wilaya ya Simanjiro Daktari Suleiman Sorera hapa akahitimisha kikao kwa kutoa kauli ya serikali.
Zamani, na sio kwamba ilikuwa ni udhalilishaji pase, ni kwa sababu watu walikuwa wengi kuliko zile huduma zilizokuwa zinatolewa. Mtu kuingia na kutoka pale, hasa kutoka, ni lazima usachiwe. Sasa wakati ule mambo haya yalikuwa yanazungumzwa, lakini sasa hivi mambo yalishaondoka siku nyingi. Mimi tangu nimekuja hapa mwaka 2021 yalikuwa tayari yameshafanyiwa kazi, lakini tukaboresha zaidi.
Nikiripotia EATV kutoka hapa wilaya ya Simanjiro mkoani Manyara, mimi ni Mohamed Chumvi.